Baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Moro Kids juzi, kwa maana ya Jumamosi, kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. Hapa niko na meneja, yeye atatuambia session ziko vipi, maendeleo ya wachezaji na hali ikoje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Dar City. Mambo vipi meneja?
Poa.
Habari yako?
Mungu anasaidia.
Tuambie program ziko vipi kuanzia tulivyomaliza mchezo dhidi ya Moro Kids, baada ya siku iliyofuatia kulikuwa na ishu gani na mpaka leo kuna ishu gani ambazo zinaendelea hapa?
Okay, baada ya kumaliza game yetu na Moro Kids tumepata matokeo ya 2-2. Sasa hivi tunajiandaa kwenda kucheza mechi yetu ya mwisho na Dar City, tumalize ile duru la kwanza, then tuna finali. Sasa hivi kwa tunajipanga na finali sana, kwa sababu zumuni mama naamini kwa asilimia nyingi tushalimaliza la kupandisha timu kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine ya championship. Kwa sasa hivi tuna chaguo la pili, au unaweza kusema chaguo lingine, kwa sababu ukishamaliza moja lazima lifuate jingine. Kwa sasa hivi tunajiandaa na finali yetu. Kwa hiyo tupo mazoezini, tumerudi kwa uwanja wa mazoezi baada ya game na Moro tulipata mapumziko ya siku moja. Sasa hivi tunajiandaa na finali, tumeanza mazoezi leo asubuhi na tutafanya tena mazoezi jioni kwa ajili ya kupush kwenda kwenye finali, na tunashukuru Mungu, timu iko vizuri, hatuna injuries. Hicho ndio kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wako salama, wote tunajiandaa na mechi. Kwa hiyo tutaenda kwenye mechi yetu ya finali tukiwa na kikosi chetu chote kamili, na tunaomba Mungu katika mazoezi tunayofanya tunajilinda tusipate injury, ili tukacheze game yetu ya finali vizuri.
Kwa hiyo hapa maandalizi hasa makubwa ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa fainali dhidi ya Rhino Rangers.
Yes, zumuni kubwa ni sasa hivi tunachokiwaza hapa kwanza ni finali, kwa sababu zumuni la kwanza la kupandisha timu naamini kwa asilimia 99 ishakamilika. Nashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imepanda daraja. Kwa hiyo zumuni kubwa ni kwenda kucheza fainali, kwa sababu hatuhitaji kuikosa fainali, ni lazima tuipate fainali kwa nguvu yoyote, na ndio maana tuna push, tumerudi katika session mbili. Ukiangalia hapo tunafanya mazoezi asubuhi na jioni, yote ni kwenda kuelekea mchezo wetu wa fainali, kwa sababu nao ni muhimu, tunahitaji kuvaa medali, sio tupate tu kupanda daraja bila kombe. Lazima tuchukue kombe tupeleke kwa viongozi wetu ili wajue kazi tulikuwa tunafanya, tunamaanisha kwamba tulikuwa tuko serious na tunaendelea kuwa serious.
Shukrani manager.
Nashukuru sana.